Mwathani wakwa we ũtũragia ũkĩũria. Oh my goodness, guys, this is very very sad. Najua wengi wenu mmeiona, but I have felt it's good pia mi niongelelee hii story ya this accident that happened in Nakuru Kikopey. And guys, we sometimes sijui niseme ni mambo ya Mungu ama niseme or it's devil, cause sometimes mambo inafanyika and wewe mwenyewe unabaki hapo, you are like, hey, for sure, for real, why? Why all this happened? So this family walikuwa wana travel, na hii familia walikuwa wanaenda kuona familia, member of the family alikuwa mgonjwa. As in walikuwa wameenda kuona auntie yao. As in sasa mimi nibebe mamangu na sister zangu wengine na pia na watoto, unaona, na babangu pia, okay, na bibi ya bradhangu, twende tukaone auntie yangu. So auntie alikuwa mgonjwa, hii familia ikatoka kwao Murang'a wakaenda kuona auntie. And the sad thing ni ati that camera, I don't know, like say it's CCTV footage ama ni hizi kamera zenye zinaekangwa kwa barabara, I think zote ni CCTV. So ili capture hiyo gari venye ilikuwa inatoka kwa barabara. Let me say ni kutoka kwa barabara, cause I don't want to say walikuwa wana overlap, cause nikisema ni ku overlap hapo nitakuwa nimekosea, cause okay, kuna Prado inaonekana, alafu sasa hii gari inatoka kwa barabara, and mbele ya hiyo gari sasa kuna gari ingine inatoka the other side, ilikuwa trailer inatoka sasa the other side. So vyenye hiyo nini, vyenye hiyo ilienda kuvuka ile Prado, hata haziku nini, Prado tu ikakuwa imepita kidogo, alafu trailer nayo ikakuja sure. Na hivyo ndivyo watu walikufa. Now it's 14 people are dead. Nissan mzima, acha ni tuseme tu Nissan mzima, watu wote wamekufa, wameangamia. Guys, it's very sad. Ha? Na ndio nawaambia, sijui niseme ama ni mambo ya Mungu ama ni mambo ya shetani. Cause kuona familia mzima ina perish in that way, in that manner, it's very very sad. And let me tell you, the heart breaking thing ni ati, ama ile kitu yenye imeniumiza ni ati, unajua kama ingekuwa ni familia moja, kukuwa hakuna watu wengine huko nje wakufe, haiwezi kuwa ni shida. Cause unajua sasa hakuna mtu mwenye, hata kama kuna watu wenye watakuwa wamebaki wakiwa hurt, watakuwa watu wa baribari kiasi, like cousins, unaona, watu kama, sisemi cousins they are not part of us, of the family, they are okay, but au sasa ni wenye wako bari kidogo, okay. But hii part ndio ili ni heartbreak kuona kuna ule sasa kijana wa huyo mama, bibi yake alikuwa ameenda na watoto wake, alafu pia kulikuwa na sister zake, mamake na babake. Imagine yeye amebaki, anakaa hapo amesimama, anaambia watu mimi sijui nifanye nini. Okay? Mama yangu, baba yangu ameenda, sister zangu wanne wameenda, bibi yangu, watoto wangu, nimebaki na nani? Imagine That situation, nimebaki na nani? And guys, it's very sad. Sijawahi jua kama uwahi kaa ukafikiria kweli mambo ingine si kama ya Mungu. Mambo ingine acheni tuseme tu ni kama uchawi ama ni kama mashetani. Cause how comes mnaenda kuona mtu mgonjwa, eh? Mnaenda kupeleka pole na zile pole hata hazitafika. Mnaenda kuona mtu at least mumbaie Ribena na ile Ribena hata haitafika. Mnaenda because of that big heart, because of the love, eh? Mnaenda kuona mgonjwa but hamtafika. It's very very sad. Guys, sijui kama mnaona, like, do you see that? Au watu wanaenda juu ya nini? Kutenda mazuri. Lakini wanaenda kutenda mazuri na mazuri yenye wanaenda kutenda hata haitafika.
Wao wanakufa. Mtu mwenye kukufa anasemanga hana shida, cause wewe ukikufa mambo yako yote inafika hapo. Yani mtu mwenye hata ulikuwa unacare, mwenye ulikuwa unaenda kuona umpelekee Ribena, you don't care anymore. You don't care even about your family. Hakuna, you don't sense, yani akili zote zinasimama ti. Hakuna kitu ita function tena. Kama huwezi inua mkono umekufa, hiyo mambo ingine unafikiria kwa nini? Huwezi fikiria, okay? Kwa hivyo mimi nasemanga mtu mwenye amekufa hana shida. Kwa hivyo wale watu Mungu aliona tu awachukue, acheni tuseme hivyo. Lakini kama kulikuwa na mtu mwenye alikuwa na ushirikina, kama kuna mtu alifanya uchawi, kama kuna mtu maybe alieka miti na madawa ndio wale watu wakufe ama waperish, Kama kuna mashetani zilikuwa zimewekwa kwa hiyo barabara, mwenye alikuwa ameweka ama mwenye alikuwa amepata ile kitu, Ama kama ni mtu mwenye alikuwa anafanya sacrifice maybe ndio apate utajiri kwa hii dunia, hakuna mahali ataenda. Atabaki na ile machozi yenye saizi watu wanalia. Cause mimi hiyo accident niliona machozi tu ilikuwa inatiririka hivi hivi, na si watu wenye najua, si familia yangu, But niko na ile uchungu, nasema hao watu wamekufa aje? Hawana shida. Lakini watu wenye wamebaki, just imagine the pain that they are going through. Hao watu wanaenda, they are going through hell. Una imagine mkizika watu more than 14. Watu ati nini zimekaa hivyo na ni accident. Na let me tell you guys, by the way, kuna mtu mwenye anasemanga nyinyi watu wa familia, acheni kwendaga, na I don't like that. Huh? Msikuwe tu mna travel na gari moja. Si kusema ati ajali nini. Eh? Najua ajali ziko na najua kila mtu atakufa na time yake itafika, lakini sometimes it's good to protect yourself. Achanengi kujaana kwa gari moja na ni familia moja. Sasa niambie hao wamejazana kwa gari moja hivi na ni just one family. Hao watu si hata wali wangechukua magari za barabara waende wakapatanange huko mbele. Kuliko wajazane kwa gari moja alafu wakufe, watu wenye wamebaki wamebaki na shida, wamebaki na kilio. For sure it's very very sad. Na mimi hata sijui niseme nini, but may they rest in peace. Watu wenye wamebaki ndio wamebaki na shida. May God comfort them. Because hata sisi tukisikia uchungu, my friend, tunasikia, lakini hakuna uchungu. Hakuna uchungu huwa mwenye ameachwa ndio huwa anasikia. And let me tell you guys, mwenye ameachwa sasa na ile familia, hiyo kidoda yenye saizi amepata, cause ni kidoda, let me tell you, kama hujawahi achwa, like kama familia yako hakuna mtu mwenye hawahi kufa, you can't understand. Nakwambia inakuanga kidoda. Ukiona watu wakilia hivyo, ati mnaona watu wanalia wanasema ati ache waache walie ama waambieni wanyamaze, mbona watashinda wakilia, my friend? The pain is unbearable. Hata heri kukatwa kuliko kukufiwa na mtu wako wa karibu. The pain is unbearable. Na hiyo kidonda ndio ikuja kupona, my friend. You gonna struggle. Wengine mtu anagojeka depression, yani depression karibu pia wewe kutoa duniani. It's not easy. It's not easy hata kidogo. Let's pray for the family and watu wenye maybe wanafanyia watu mambo mabaya, ushirikina, those sacrifices and whatever, mambo ya devil worshipper, nyinyi mtakufa. Na mtakufa vibaya tena sana. Heli wao wanakufa tu once. Nyinyi mtakufa vibaya sana. Mtaishi kutaabika, mtaishi kupata ma stress, mtaishi kila wakati mnalia juu ya machozi ya watu, venye how you are costing people. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's pray for the family. It's very sad and I don't know what to say. It's very very sad.